Al Bilal, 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 Al Bilal.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi huwa salam. Arsala al-mursalina bil-lisan al-islam lihidayati an-nas ala sabili salam wa da'awatuhum ila dari salam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah ta'ala lihidayati an-nas. Alladhi jaa al-habib ila al-wujud yatima wal kawnu fi ad-darbi dhalami saqima. Fa ya ibadallah, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu, katika dunia hii, kipindi ambacho dunia ilikuwa katika kiza kikubwa, watukufu katika imani. Lakini ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukawa ni ujio wa kuleta unuru katika umma huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtukufu baada ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Bwana Mtume ndio kiigizo chema kwetu sisi. Sisi Waislamu inatakiwa na ni lazima kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye katuleta kaja na dini ya Kiislamu ili sisi tuweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa mtukufu baada ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa mtukufu baada ya kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuishia kwake, ukaenda mpaka kwa maswahaba radhiyallahu anhum. Maswahaba walikuwa tukufu nao baada ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba wakawa watukufu. Leo tukisema, tukiwataja, tunasema radhiyallahu anhu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walifuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kurupuki, bali ilikuwa ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba wakawa watukufu. Sasa ili na sisi tuwe watukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate utukufu na sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa tufuate maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwetu sisi inakuwa ni mtihani sana.
Inakuwa ni mtihani sana watukufu katika imani. Hatuwezi kupata utukufu kama tutashindwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kuweza kujipamba na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nyinyi ni umma uliokuwa bora katika watu ama kutoka katika watu, na ubora wa umma huu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, mnaamrishana mema. Ndio yaani ubora wa umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana kufanya wema, watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Huu ndio ubora wa umma huu. Lakini kama tutashindwa kukataza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, tukaamrishana mabaya, afu tukaamrishana mabaya, sasa tutakwenda kuangamia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili tuwe bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuamrishane yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka tuamrishe watukufu katika imani. Sasa ili tuweze kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamrisha, inatakiwa tufanye jitihada katika dini kama walivyofanya maswahaba radhiallahu anhum mpaka dini ya Uislamu kuweza kutufikia. Maswahaba walifanya jitihada kubwa watukufu katika imani. Maswahaba radhiallahu anhum walifanya jitihada kubwa watukufu katika imani, ndio maana wakafaulu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo sisi tunasahau malengo ama majukumu ambayo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, na hauwezi kukamilisha ndoto yako wewe kama utashindwa kukamilisha malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu hapa katika binadamu ana hamu ama ana pupa ya kuweza kukamilisha ndoto yake. Je, utakamilishaje ndoto yako hali ya kuwa wewe malengo na maksadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuweka hapa duniani huyajui na hutaki kuyafahamu, au unayafahamu lakini hutaki kuyafanyia kazi? Huwezi kufikia ndoto yako kama utashindwa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu zangu katika imani, kipengele ama aya hii mashekhe wanaongea sana, na haya ndo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika dunia hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikuwaumbeni majini na wanadamu isipokuwa kufanya ibada, illa liya'budun, isipokuwa kwa kuniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumpata sehemu yote ile mpaka kufanya ibada, mpaka kwenye swala watukufu katika imani. Lakini leo ibada, swala la ibada inakuwa ni mtihani sana Waislamu. Swala la ibada, kufanya ibada inakuwa ni mtihani ndugu zangu katika imani. Tutakwenda kuangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta hapa duniani ili tuweze kufanya ibada ifuatavyo. Tufanye ibada kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo tutakuwa tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukishindwa kufuata malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, tutakwenda kuangamia na tutakwenda kula hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya nini? Hapa duniani tulipo, hapa tuko katika mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani tupo kwenye mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili uweze kufaulu mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa ufanye vizuri, ufanye matendo yako vizuri, ufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha ufanye.
Wanafunzi wanafahamu ni jambo, ili uweze kufaulu mtihani na mwalimu aone kwamba umefanya mtihani vizuri, kwanza inatakiwa mwandiko mzuri, inatakiwa uandike maswali ambayo umefanya umetungiwa kujibu. Ukijibu vizuri, mwalimu atafanyaje? Atakupa tiki watukufu katika imani. Lakini ukifanya vibaya utakosa mbele ya mwalimu. Sasa ili uweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatakiwa ufanyeje? Inatakiwa ufanye jitihada katika dunia hii. Hapa hapa duniani unatakiwa utafute maisha duniani, ni hapa duniani. Hapa duniani unatakiwa utafute maisha ya akhera ambayo tunayasahau sisi watukufu katika imani. Tunasahau maisha ya akhera ambayo ndio maisha bora. Maisha ya akhera ndio maisha bora, tuna maisha yenye kudumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia kauli ya ayyuhalladhina amanu. Mtu ambaye aliamini ni yule ambaye alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwamini na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumwamini, akamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina mabamba. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi ambao mnaamini, wasikufanyeni ama visikufanyeni mali yenu na watoto wenu katika kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yaf'al dhalik fa ulaika humul khasirun, atakayefanya hivyo atakwenda kula hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana mali na watoto, hizi mali ambazo tunazona sisi kwa fahari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajifakharisha wenyewe kwa wenyewe, unaiona una mali. Hizi mali ukishindwa kuzitumia vizuri utakuwa masulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto ukishindwa kuwatumia vizuri utakuwa masulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anasema mali na watoto, hivi vitu visikufanyeni nyie mpaka mkamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkasahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yaf'al dhalik fa ulaika humul khasirun, atakayefanya hivyo atakwenda kula hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili tusiende kula hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutumie mali yetu vizuri, tutumie watoto wetu vizuri, watoto zetu. Mungu akasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika mali ambayo mnazao, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl, toweni katika kile ambacho ama katika vile ambavyo nimekuruzukuni. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali. Sasa katika mali yake ambayo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl, toweni katika vile ambavyo nimekuruzukuni kabla haijamfikia mmoja wenu mauti. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa riziki. Baada ya kukupa riziki, anasema katika kile kidogo ambacho nimekupa ama kile kingi ambacho nimekupa, toa kidogo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ujisafishie njia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uwe bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukishindwa kufanya hivyo kabla ambapo haijamfikia mmoja wenu mauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Sisi wanadamu tuna yale maneno ya kulaumu baada ya kufanya kitu. Sasa Mungu anatoa tahadhari mapema, toweni katika kile ambacho nimekuruzukuni kabla haijakufikia mauti, kwa sababu utalaumu baadaye. Inapomfikia mwanadamu mauti, anaanza kuona sasa yale matendo ambayo alikuwa akiyafanya, anaona kile kidogo ambacho alikuwa ukitoa, lakini akashindwa ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, naomba unirudishe, naomba nirudishe ya Rabbi, ili niweze kufanya matendo mema.
Allah Subhanahu wa Ta'ala tukufu katika imani. Mwanadamu anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo maji yameshafika juu, imeshafika. Wala yuakhir Allahu nafsa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala acheleweshi nafsi yoyote. Inapofika muda wake, Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoamrisha amri yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kufanya jambo lake anasema kukua na kinakuwa. Utakuwa umeshachelewa ndugu zangu, utakuwa umeshachelewa kufanya kheri. Sasa utukufu katika imani, maadamu tuna pumzi ambayo ametupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado tuna uwezo wa kufanya kazi, tuna uwezo wa kutoa kipindi hichi ambacho bado tuko ni wazima, tutoe kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kukifanya, ili tusije kuangamia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tusahau ibada watukufu katika imani. Ibada inakuwa ni mtihani kwetu. Swala ni nguzo ya pili katika Uislamu. Ibada ya swala, ibada zipo nyingi sana, lakini swala ni nguzo ya pili katika Uislamu, katika dini ya Kiislamu. Huwezi kuwa Muislamu kama uswali, ndugu zangu. As-salatu imadu din, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii swala ndiyo nguzo ya dini ya Uislamu. Swala hii ambayo tunaona kama kituo cha polisi, swala tunaona kama kituo cha polisi, tunapoogopa polisi watu wanaogopa swala. Sasa swala ndio itakuwa ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawm al-qiyama, jambo la kwanza ambao atahesabiwa mja siku ya Kiyama as-sala. Hii swala ndio itakuwa ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Mtume anasema kama swala yako haiwezi kutimia kutokana na hesabu ambayo atapiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaamrisha malaika waangalie kama ulikuwa unafanya ibada za sunna. Wakikuta ibada yako ya swala ya faradhi ina mapungufu, kwa sababu swala ya faradhi hutaki usitaki utaswali, hutaki, hii ni amri. Lakini sunna unajilazimisha mwenyewe, ina sababu kubwa, ndio inakupandisha daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii swala ya faradhi hutaki usitaki utaswali kwa sababu ya nini? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sunna we mwenyewe unajilazimisha kwamba baada ya swala ya faradhi kuna sunna za sunna, kuna swala za sunna, unaswali mwenyewe, unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii swala kama itashinda, kama haiwezi kutimia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaamrisha malaika waangalie kama ulikuwa na ibada ya sunna ambao leo watu wanaidharau. Watu wanadharau maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuambia ni sunna. Swala za sunna ndo zinakupandisha daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtukufu baada ya kufuata amrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na masahaba wakamwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kama wakawa mtukufu. Sasa ili na sisi watukufu tufuate vile ambavyo ametuamrisha Allah na mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi ambacho anakaribia kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanamzunguka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam arada an yusiya ummatahu bi ahammi wasiyati wa a'zam amri fi hadha din. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaugulia, alitaka, alipenda sana kuwahusia masahaba radhiallahu anhu na kuwahusia jambo muhimu katika dini. Fa akhadha yunadi sallallahu alaihi wasallam bi sauti munkasir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kunadi, akaanza kuambia masahaba kwa sauti ambayo imeshamalizwa na ugonjwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kusema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu as-salat wa ma malakat aymanukum, bimaana usikum bisalah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaitiwa na ugonjwa, lakini kwa sababu anaipenda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatutaki sisi tuangamie, ana maneno yake ya mwisho kusema as-salatu as-salatu husikum bisalah, na usiende kunako swala.
Swala ndiyo nguzo ya dini, watukufu katika imani. Ukikamilisha swala tano unakuwa umekamilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiacha hizi swala unakuwa unavunja dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuhusia as-salatu as-salat wa ma malakat aymanukum, na wasia kunako swala na vile ambavyo mnamiliki mikononi kwenu. Kuna watu wanamiliki watu zamani, walikuwa wanamiliki wale wanamiliki wale wafungwa wa zamani, wale wanawake wa zamani, walikuwa mtu ananania na mtu wake ambaye anamweka ndani kwa sababu ya kufanya kazi. Lakini sasa hivi kuna wale watu ambao wanafanya kazi majumbani kwetu. Wama na vile ambavyo unamiliki, unamiliki watoto, unamiliki mali, unamiliki vitu vingi, unavitumiaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini jambo kubwa as-salatu, watukufu katika imani. Swala ndio jambo la kwanza ambalo narudia tena litakalohesabiwa siku ya Kiyama. Tusipuuze sana watukufu katika imani. Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili, ili tuweze kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa tufanye juhudi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu katika imani, niusie nafsi yangu pamoja na kuhusia nyinyi ndugu zangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, iogopeni siku ambayo ndani yake, ndani ya siku hiyo mtarudishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atailipa kila nafsi kile ambacho ilichokichuma. Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarudishwa ndani yake siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana siku ya Kiyama tutarudishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atailipa kila nafsi kile ambacho ilichokichuma. Wa hum la yudhlamun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumdhulumu yeyote siku ya Kiyama. Maana kile ambacho ulichokipanda ndio utakwenda kuvuna mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama, na hakika kila mmoja atalipwa kile ambacho alikifanya siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faza, yule ambaye atakayeokolewa, yani atakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu atakayefanya vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faza, yule ambaye atakayepukika nia akafanya matendo ya kuingiza peponi akapata bahati ya kuingia peponi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema faqad faza, huyu mtu atakuwa amefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa ya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha kuyafanya ili tukasalimike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimu salat inna salata kanat.